Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri wa mada. Bado dunia ipo katika kuhakikisha tiba inapatikana, na hasa madaktari bingwa na wataalamu wa tiba wakiwa katika maabara kuhakikisha wanatafuta tiba hiyo ya ugonjwa huo wa virusi vinavyojulikana kama corona. Sasa hivi tunaambiwa kwamba watu takribani 3,000 tayari wameshapoteza maisha tangu ugonjwa huu kuanza huko katika jimbo la Wuhan nchini China. Dunia, mataifa mbalimbali ya bara Ulaya na Marekani hali kadhalika, amethibitishwa jana mtu mmoja amekufa na ugonjwa huo. Kwa hivyo ni hali ambayo inaleta hofu na wasiwasi, huku biashara zikiwa zimefungwa, shughuli zikiwa zimesimama katika baadhi ya maeneo. Kwa hivi sasa tunazungumzia kuelekea siku ya mbio na matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia mahitaji ya watu wenye albinism. Siku hii ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2020. Sasa kuna nini kuhusiana na mambo haya? Nao wageni wangu hapa, naye Musa Kabimba, yeye ni katibu mkuu wa chama cha watu wenye albinism. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Nao watu ambao watashirikiana katika shughuli hii, Sofia Chamzingo, mwakilishi kwenye chama cha masuala ya urembo. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Tunaye mdogo wetu hapa Doreen Mihanjo, yeye ni mwakilishi kutoka Feza Alumini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Musa,
Naam.
matembezi haya yanajumuisha nini? Na hasa kwa nini mmeamua kufanya matembezi haya?
Matembezi haya kwanza nashukuru sana kwa nafasi na fursa hii. Matembezi haya yanalenga kwenda kufanya uchangiaji wa mahitaji na hasa upatikanaji wa mafuta kinga ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Lakini yatatukutanisha matembezi haya pamoja sisi watu wenye ualbino pamoja na wadau wengine ili kuhakikisha tunatafakari kwa pamoja changamoto ambazo sisi watu wenye ualbino tunazo.
Ndiyo.
Lakini tunaamini baada ya kutafakari pamoja na hawa wadau wenzetu itakuwa ni fursa pekee ya kila mmoja kurejea kwake na kuandaa mkakati madhubuti kwa ajili ya kuweka mipango ya uendelevu kwenye namna ya kuhakikisha tu wanatusaidia kwenye upatikanaji wa haya mafuta kinga. Na katika matembezi haya ambayo tutayafanya tarehe 7 Machi mwaka huu 2020, tutafanya sisi watu wenye chama cha watu wenye ualbino Tanzania, tutakuwa tunashirikiana pamoja na wenzetu wa Tanzania Cosmetology Association, chama cha watu ambao wanashughulika na masuala ya urembo, lakini tutakuwa na watu wa Fashion Association of Tanzania, watu ambao wanashughulika na masuala ya mitindo, pamoja na Feza Alumni watakuwa na wenyewe ni pamoja, ni sehemu ya waandaaji ambao tunashirikiana kufanya ufanikishaji wa hili jambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo pamoja na sisi tunaamini tuna wadau wenzetu wengi ambao wanashughulika na masuala ya watu wenye albino. Pamoja nao tutakuwa na serikali ambayo tunaweza tutaungana nayo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi lile linafanyika katika hali ambayo tulikuwa tumeikusudia.
Sawa sawa.
Yeah.
Umetaja masuala ya kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya watu wenye ulemavu na hasa mafuta pamoja na vifaa tiba.
Naam.
Kuna changamoto hiyo, serikali inagawa mafuta pamoja na vifaa tiba bure kwa watu wenye ulemavu.
Naam. Bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mafuta kinga ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Kwa mwaka 2017-18 serikali ilijaribu kutoa hayo mafuta free of charge kwa kwetu sisi chama cha watu wenye albino, lakini kwa mwaka 2018-19 bado hali mpaka sasa bado hali sio nzuri.
Sio nzuri. Sawa sawa.
Na ukiangalia sisi mafuta yale ndio maisha yetu. Kwa hiyo watu wengi wenye albino unakuta tunaathirika na saratani ya ngozi ni kwa sababu ya kukosekana kwa mafuta kinga ambayo yanasaidia kukinga mionzi mikali ya jua, lakini kuiboresha hali ya ngozi ya mtu mwenye ualbino ionekane katika hali ya ubora kabisa. Na baadaye sisi mafuta hayo yanatusaidia ukiangalia kuokoa maisha yetu, kwa sababu wengi tunapoteza maisha tukiwa na umri mdogo kwa sababu ya tatizo la saratani ya ngozi, ukizingatia na jiografia na hali ya nchi yetu ilivyo.
Sofia, nyie mmeingiaje katika hili jambo ambalo wenzetu wameliandaa katika kufanikisha dhamira yao?
Naam.
Chama cha Urembo Tanzania ni sehemu ya masuala haswa ya urembo. Urembo kwa ujumla ni yanaanza tangu mtoto amezaliwa siku ya kwanza, kuanzia kupaka mafuta, kutumia sabuni na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni sehemu ya urembo. Kwa hiyo tukaona katika tatizo kubwa ambalo linawagusa ndugu zetu wa ualbino, tatizo kubwa ni la ngozi. Na hata katika huu upande mwingine wa watu wa kawaida, matatizo makubwa kwa kutokutumia mafuta husika au bidhaa husika zinasababisha kansa za ngozi. Kwa hiyo hivyo basi tukiwa kama ni chama ambacho kinahusika na masuala ya ngozi, tukaamua kuwasapoti ndugu zetu katika hilo ili kuweza kupunguza magonjwa kama ya kansa kwao.
Sasa Kwa hivyo mnawasaidia kwa namna gani nyie kama watu ambao mnahusika na masuala haya ya vipodozi?
Tunawasaidia katika kuhakikisha kama ulivyomsikia Bwana Kabimba alivyozungumza kwamba mafuta haya yanaonekana kuwa adimu kwa sasa, na ni gharama kwa wao pia.
Na ni gharama. Kwa hivyo nyie mtachangia mafuta hayo, mtawapa.
Kwa hiyo tunawapa support kwa kutoa mwamko katika jamii. Kuna watu wenye mioyo ya kuweza kusaidia ili tuweze kupata pesa na kuweza kufanya michango kwa wao, kuweza kupata hayo mafuta. Yeah.
Kwa hiyo nyie mko katika kipengele cha kufanya mwamko tu.
Na kuweza kupata hayo mafuta pia.
Sawa. Na kuweza sawa.
Kwa sababu tutakapochangia, tutakapopata pesa, tutakapoleta mwamko, tutakapopata pesa, tutaweza kuwasaidia kupata hayo mafuta.
Dori. Doris Mihanjo.
Yes. Naam.
Nyie na nyie mmeingiaje katika matembezi haya?
Okay, Feza Alumni ni organization ya vijana ambao wamemaliza Feza kwa miaka mbalimbali ambao wamejikusanya pamoja kusaidia jamii kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunasaidia jamii kwenye ngazi ya elimu, afya na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo kusaidia hawa ndugu zetu wenye matatizo ya ngozi kupata mafuta ni moja ya harakati zetu za kusaidia jamii. Kwa hiyo tulivyo kusikia kwamba ndugu zetu wa Tanzania Albinism Society wana hiyo changamoto na wanataka wa organize mbio za kuchangia, sisi tukaambatana nao kwa sababu sisi ni organization ya jamii na tupo kwa ajili ya jamii, ni vijana ambao tumejitolea kwa ajili ya kusaidia jamii, hivyo tukaungana nao.
Sawa. Bwana Musa.
Naam.
Tumeona juhudi hizo za wenzetu kuhakikisha wanawaunga mkono ili kufikia yale ambayo mnahitaji.
Ndiyo. Naam.
Lakini umesema kwa miaka miwili nyuma mambo yalikuwa mazuri ya upatikanaji wa mafuta hayo katika maeneo mbalimbali.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mwaka jana na mwaka huu mambo sio mazuri.
Sio mazuri.
Unadhani nini shida? Ni gharama imepanda mafuta hayo ama ongezeko la watu wamekuwa wengi wanaotumia mafuta?
Kwanza bado wafanya maamuzi na watunga sera hawajaingiza kama ni swala la kimkakati kwenye mambo ya kushughulikia. Nadhani kama Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya ingeweza kulijumuisha hitaji hili kwenye wizara, mimi naamini wala lisingekuwa shida. Tumeona kwa wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi kuna dawa za kufubaza makali na gharama yake ni kubwa, lakini serikali imemudu. Na wenzetu wale takwimu zinaonyesha sasa watu wanaoishi na wanaotumia dawa zile wako zaidi ya milioni 2. Sisi tunaamini watu wenye ualbino hatuwezi kufika idadi hiyo, lakini serikali imemudu kupata hizo dawa. Na kwa upande wetu tunaona tu ni political will, utashi tu wa kisiasa kwenye hili. Na tunaweza tukasaidia, serikali inaweza ikasaidia kupitia MSD pale inapoagiza dawa muhimu ambazo zinakuletwa hapa nchini kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Tanzania. Basi nafikiri kwa ni jambo jema kwa Wizara ya Afya kujumuisha hitaji hili kwenye mipango na bajeti za wizara, ili wanapoagiza dawa muhimu basi na hii inakuwa ni sehemu ya dawa muhimu. Kwa mfano, sisi mwaka jana baada ya kuona changamoto kubwa ya matibabu ya saratani kwa watu wenye ualbino, sisi tuna hospitali mbili tu ambazo zina uwezo wa kujua kutibu haya matatizo ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba 2.8% ya watu wenye ualbino Ni watu ambao sasa ama wanaviashiria ama tayari wameshapata saratani ya ngozi. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kila unapokuta watu wenye albino 30, watatu tayari wana tatizo la saratani ya ngozi. Kwa hiyo tukajaribu sasa kutafuta vifaa kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya kuanzisha hizi kliniki za ngozi kila hospitali. Kwa mfano kwa mwaka jana sisi tuna marafiki zetu tumeshirikiana nao kutoka wadau wa maendeleo kutoka nje, tumepata fedha kidogo, tumeanzisha kliniki ya ngozi kila hospitali ya rufaa. Kwa mfano hospitali tumeanzisha hospitali 7. Mkoa wa Lindi tuna kliniki pale na tumegawa kifaa kile ambacho ukiangalia kifaa kimoja kinauzwa milioni 8 na laki 5 ambayo serikali inaweza kumudu. Sisi tumeanzisha pale Lindi, tumepeleka Iringa, tumepeleka Unguja kule Zanzibar, tumepeleka kliniki hiyo pia kule huduma na vifaa tiba kule Mara na Singida.
Nyie kama chama
Kama chama sisi wenyewe tumeshirikiana na wadau za rufaa za serikali na tumepeleka kule sisi tukiamini kwamba tulifanya utafiti kwanza kuwapata wataalamu na kuizishawishi serikali za mikoa ile kuwachukua wale dermatologist wataalamu wa masuala ya ngozi kutoka KCMC kuwapa ajira pale ili wawasaidie wenzetu.
mnapeleka kwenye hospitali
Mikoa ile imetukubalia. Kwa hiyo mikoa 7 hapa nchini sasa imeanza yale matibabu ya awali ya saratani, jambo ambalo mtu anayetoka Katavi, anayetoka Kigoma, anayetoka Ruvuma kuja kwenye matibabu ya saratani Dar es Salaam au kwenda KCMC wakati hata fedha ya mahitaji ya kila siku hana, inakuwa ni changamoto na wengi wanapoteza maisha. Na hao tunawaona wenye ualbino wanapoteza maisha ni wale wanaoweza kupata taarifa na kuja kwenye hospitali. Kuna watu ambao hawafiki, wanaenda huko kwenye matibabu ya kienyeji huko. Kwa hiyo wengi wanapoteza maisha.
Sawa sawa. Tutarudi kwako Bwana Musa kwa ajili ya kuweza kupata ufumbuzi wa jambo hilo.
Sawa.
Sofia, hakuna namna ya nyie kama wataalamu wa masuala haya ya urembo na vipodozi kutengeneza mafuta haya ambayo yataweza kuleta suluhisho la tatizo hili ambalo wanasema watu wenye chama cha albinism? Kwa sababu najua kuna hiyo namna ya vyama hivi vinahusika katika kutengeneza vipodozi, baadhi ya vipodozi kutokana na baadhi ya rasilimali ambazo ziko hapa nchini. Nyie hamuoni hiyo?
Na ndio maana kiliweza kuanzishwa chama hichi mnamo mwaka jana. Chama hakijafika hata mwaka na harakati zipo nyuma yetu.
Sawa.
Na mojawapo katika hizo harakati ni hizi unazoziona kwamba tuko pamoja nao hawa wadau wetu katika swala hilo. Harakati zipo, tumeshapeleka maombi sehemu tofauti. Kama unavyofahamu, kila kitu kina gharama katika kuanzisha na kinahitaji utaalam wa hali ya juu katika kulifanya hilo swala, ili hapo ndo tunapozungumzia urembo kutokuja kuathiri. Umenielewa? Harakati zipo.
Harakati
zipo, na ndio maana tukaweza kuanzisha chama hichi cha urembo Tanzania.
Sawa. Kwa hivyo mpo katika mpango mkakati, wenyewe maneno ya mpango mkakati wa kuhakikisha.
Kabisa,
Lakini wanasema rasilimali zipo ambazo zinaweza zikatumika kuzalisha mafuta hapa nchini, ama bado mnaona ama bado hamkufanya hata huo utafiti, ama ndo wazo lipo kichwani ndo tuseme ndo mpango wenyewe
haswa?
Sawa. Dorels.
Yes.
Nyie kama wanafunzi ambao mmesoma shule hiyo ambayo umeitaja, mkasema kwamba na nyie mnajitoa, nini hasa ambacho unakiona kiliwagusa mkasema sisi kama wanafunzi wacha tuji, ingawa mnahusika na masuala mengi ya kijamii kama ulivyosema, lakini kwa hili hasa kipekee, kwa nini hili ambalo mmevutiwa nalo sana kuhakikisha na wenzenu mnawasaidia?
Feza,
Okay, kama alivyosema,
Kwanza mna mchango wote mnachangia ama nyie mnajitokeza katika kuleta tu hamasa?
nianze na la pili afu nitakuja la kwanza. Kwanza sisi mchango wetu ni kwenda shule mbalimbali kwa sababu sisi tumemaliza fedha, tunajua na wanafunzi ambao wamesoma shule mbalimbali Tanzania ambazo tunajua wazazi wao au wenyewe wanaweza wakachangia kwenye matembezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumekifanya ni kwenda kwenye hizo shule zote, Hope Park, IST, DIS, kuweka matangazo, wanafunzi waweze wakashiriki kuchangia kwa ajili ya ndugu zetu wenye mahitaji maalum ya ngozi. Pia sisi wenyewe kama Feza Alumni Association tumejichanga kusaidia kwa kiasi fulani.
Ndio.
Nirudi kwenye la pili. Kilichotugusa ni kwamba sisi ni wanafunzi ambao tumeingia kwenye jamii, tumetumia akili zetu na skills ambazo tumezifuata shule kusaidia jamii. Lakini kama ndugu yangu hapa alivyosema, watu wengi wenye ualbino wanakufa wakiwa na umri mdogo kwa sababu ya kupata skin cancer. Sasa wanakufa wakiwa na umri mdogo wakiwa na potentials mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia jamii. Kama tunamuona hapa ndugu yetu hapa ni kiongozi mzuri, tunaona Haji Manara anafanya vizuri kwenye sekta yake. Kwa kuna watu mbalimbali wenye potentials na ambao wana ulemavu wa ngozi lakini wanashindwa kuzifikia hizo potentials zao na abilities zao ambazo Mungu kawapa kwa sababu tu ya hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi tunawasaidiaje? Ndio maana kwa kuguswa na hilo, kutaka kwamba kila kijana aweze akapata nafasi ya kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii, tukaamua tushirikiane na ndugu zetu hawa kuwasaidia waweze wakapata mafuta, kuprolong maisha yao na waweze wakafanya vitu vikubwa katika jamii.
Musa, mpaka hivi sasa una takwimu za watu ambao wana upungufu wa kupata mafuta?
Ya, kwa kweli tuna upungufu kwa takriban watu wenye albino 16,000, 16,000 tunakosa mafuta kwa nchi nzima. Lakini 16,000 ina maana unaweza ile, kwa sababu ile chupa ya mafuta yenyewe mtu anaweza akaitumia kwa wiki moja hadi wiki mbili. Kwa hiyo unaweza ukafanya makadirio kwamba watu 16,000 kwa mwaka mzima tunahitaji kiwango gani cha mafuta. Kwa hiyo watu 16,000 ambao ni wale wanachama wetu wamekuwa registered pale, tunawafahamu, hao ndio ambao kwa kweli wenye uhitaji mkubwa kwa sasa.
Na haya mafuta yanapatikana wapi?
Mafuta haya mara nyingi tunayapata kwenye pharmacy, lakini mara nyingi sisi yanatoka nje, hayatengenezwi hapa nchini mara nyingi.
Hayatengenezwi kumbe hapa nchini.
Tengenezwa. Wapo wenzetu wanatengeneza, wanaitwa Kilimanjaro kule KCMC, kuna watu wanaitwa RTD wenyewe wanatengeneza hayo mafuta. Lakini bado tunahimiza na kuomba. Kwa mfano kwa serikali sasa inahimiza kwenda kwenye uchumi wa viwanda na ina nafasi ya kukutana na wale wawekezaji wengi. Ni vyema serikali ikaweka mkakati basi wawekezaji wengi wakaja kuhamasishwa kuja kuwekeza kwenye sekta ya utengenezaji wa mafuta haya ya ngozi ya kusaidia kuboresha afya ya ngozi kwa watu wenye ualbino, ili watu wenye ualbino wengi tupate hiyo huduma, lakini kwa urahisi na nafuu.
Kama hawa
Lakini pia serikali ina nafasi pekee. Kwa mfano kwa sasa sisi ukiangalia hizi taasisi zetu za saratani hapa nchini ndizo zinazohudumia karibia nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati. Kwa mfano Kongo, kuna watu wenye albino wanakuja kupata huduma hapa na tunawasupport kwenye eneo hilo. Sisi kama chama hatuwabagui, tunapokea wenzetu, wanafuata taratibu za nchi za kuingia na kwa ajili ya kuja kupata huduma, na sisi tunashirikiana nao mpaka hatua ya mwisho. Wanaopona wanarudi nyumbani kuendelea na majukumu yao, na wanaopata tatizo zaidi basi wanafika kwenye hatua ya mwisho, lakini tunafanya taratibu za kuwarejesha. Kwa hiyo ukiangalia uhitaji ni mkubwa, lakini serikali ina nafasi kupitia hii kauli mbiu ya kuhakikisha nchi inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, basi wawekezaji wahimizwe kuja kuwekeza kwenye eneo hili.
Sofia, nimemsikia Bwana Musa akisema kwamba kuna tayari kumbe kuna wawekezaji hapo wameshafanya hivyo.
Ndio.
Nimeshakutana nao na nyie mkaona namna ya kujifunza ili kushirikiana kwa pamoja.
Kwa kweli bado, lakini tupo kwenye mikakati hiyo. Chama kimesajiliwa mwaka jana tu mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo kila kitu unapofanya lazima ufanye kwa taratibu na ufanisi zaidi kuwafikia watu. Kusema la kweli, mikakati ipo, mipango ipo, na dhamira zipo, na nia ipo ya kulitekeleza hilo. Lakini hatujalifanya kwa sasa.
Sawa.
Ila mawazo yapo.
Mawazo yapo. Musa, sasa shughuli yenyewe hiyo tarehe 7 ikoje?
Naam. Shughuli yenyewe tarehe 7 tutaanzia pale St. Peters. Tutaanzia pale, matembezi yataanzia pale, tutakwenda mpaka viwanja vya Seacliff Hotel kule, ndio itakuwa kilele, itakuwa ndio mwisho wa matembezi yetu. Kwa hiyo Watanzania tunawahimiza wenye nia njema na watakaoguswa na hili kuchangia matembezi yale kwa kununua t-shirt. Tumeandaa t-shirt ambazo zitakuwa zinauzwa 35,000, ambazo t-shirt hii gharama hiyo ya fedha itakayokuwa imepatikana sasa ndio itakuja kuchangia ununuzi wa hayo mafuta. T-shirt hizo sasa zinatengenezwa na hao wadau FAT, TCA pamoja na Feza Alumni. Wao ndio wametengeneza hiyo contribution, hiyo mchango kwa kuzichapisha hizo t-shirt Kwa hiyo yeyote anayetaka kuungana na sisi atakuwa ametusaidia na kuchangia matembezi yale kwa kununua t-shirt kwa 35,000. Na zile t-shirt kwa hapa mjini zinapatikana ofisi za TCA. Atatuelekeza madamu hapa, na yule ambaye atakuwa nje ya Dar es Salaam kuna namba pia za uchangiaji ambaye ataguswa kuja tarehe 7 kuja kushirikiana nasi kwenye matembezi yale. Matembezi yale yataanza saa 12 asubuhi pale ile tarehe 7 pale St.
Asubuhi.
Peters, na yatakwenda kukamilika kule Seacliff saa 4 asubuhi. Na hiyo tumeangalia pia muda ambao watu wenye albino ni rafiki kwa ajili ya matembezi. Kwa hiyo tunashauriwa kitaalamu mzuri, watu wenye albino baada ya saa 4 haruhusiwi kutembea juani, labda mpaka saa 11:30 jioni, saa 12.
Kwa muda asubuhi ndo mzuri zaidi.
Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa watu wenye albino kupewa elimu, lakini pia kufanya kazi katika mazingira ambayo yatasaidia afya ya ngozi zao zisiwe kwenye hatari zaidi. Lakini nikukumbushe pia, nimesikia matumizi pia na huwa nafuatilia hata kwa baadhi ya wanahabari na vyombo vya habari vingi kuhusu swala la matumizi ya majina kwa watu wenye ualbino.
Ndiyo.
Imekuwa na mkanganyiko kidogo. Nafikiri tupate muda pia kulifahamu hili kwamba kuna watu wanasema walemavu wa ngozi, watu wengine wanasema albino, wengine wanasema albinism, yani kwa anarahisisha hivi ili tufahamiane tu kwamba tunalenga hili. Lakini sisi watu wenye ualbino tunasema kwamba sisi TAS, chama cha watu wenye ualbino, tunasema kwamba utu kwanza, hali inakuja baadaye.
Baadaye ni watu wenye ualbino.
Kwa hiyo watu wenye ualbino, ukisema albinism ni Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumza lugha ya Kitanzania, sisi wa Tanzania tunasema watu wenye ualbino. Ukisema ulemavu wa ngozi, umetambua tatizo langu moja tu, kwa sababu ili niwe mtu mwenye ualbino lazima niwe na changamoto ya ukosekanaji wa zile chembe chembe za rangi ya asili, yani zinaitwa melanin. Sasa nikikosa hizo mimi automatically nitakuwa mtu mwenye albino, ambazo sasa hizo zitasababisha niwe ngozi yangu inakuwa katika hali kama inavyoonekana sasa, lakini macho yangu yanakuwa na uwezo mdogo wa kuona, ninakuwa labda na uoni wa 10% ya 100% which you have, ambayo wewe sasa unayo, mimi hiyo nakuwa siwezi kuona kule mbali. Lakini nywele zangu pia ukiziangalia haziwezi kufanana na nyinyi wote hapa mliokaa. Sasa hii ndio hali ambayo najivunia mimi ni mtu mwenye ualbino. Ukiniita mlemavu wa ngozi siwezi kuitika kwa sababu unanipunguzia hadhi. Kwa hiyo ili unipe hadhi yangu naitwa mtu mwenye ualbino. Lakini ukisema albino, kuna wanyama, kuna mimea pia yenye ualbino.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema tu neno albino, mtu tunaweza kuhisi unamuita mbuzi anapita mwenye ualbino kule au ng'ombe. Kwa hiyo kuna mazingira, lakini ni hali katika hali ya kufahamiana.
Kwa hali ya joto na jua hivi sasa la waathiri vipi?
Zaidi kwenye joto na jua kali, hasa jua kali, kwa sababu nchi yetu kwa miezi 9 takribani huwa tunapita kwenye kipindi cha jua kali. Kwa maana ya msimu ule ambao ni wa jua. Kwa hiyo jua huwa ni tatizo, na kwa kweli wengi jua huwa linatuletea shida na joto pia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo huwa tunahimizwa tu, tunahimizwa kutumia kwanza mavazi yanayofunika miili yetu kuvumilia, lakini pia kutumia kofia zenye kingo pana kwa ajili ya kusaidia usipate athari. Na mara nyingi tunapata vidonda sehemu za sikio, puani na maeneo mengine ambayo sasa huwa ni kidogo huwa sehemu ambazo ni hatari sana kwa watu wenye albino. Kwa hiyo tunaangalia hayo, lakini hatuna namna yoyote ya kutafuta hifadhi tofauti na Tanzania. Tutaendelea kuishi, lakini tutachukua tahadhari kutokana na hali ya nchi yetu ilivyo. Hatuna namna, hatuwezi kulikimbia joto, hatuwezi kukimbia baridi. Tutaendelea kuchukua tahadhari na kuelimishana namna ya kukabiliana na hizo hali.
Kukabiliana na. Sasa ni ipi suluhu ya kudumu unavyodhani ya kukabiliana na hii changamoto ya upatikanaji wa mafuta?
Suluhu ya kudumu, kwanza ni kwa kweli swala la mafuta ya kinga haya ya ngozi ya jua ni kwanza iingizwe kwenye mipango kabisa ya serikali. Serikali ichukue hili jukumu, hakuna namna kwa kweli, na inaweza tu ikasaidia, japo inaweza ikafika mahala tukakwama kwa namna yoyote ile, kwa sababu wadau wanafanya kazi na washirika wengine. Sasa wakati mwingine wadau wanaweza wakajikuta wakakwama kwenye hili, kwa kuwa ni hitaji la msingi na la muhimu. Tunao mahitaji mengi kama watu wenye ualbino, lakini tunahisi hili linaweza likashikwa mkono na serikali kuingizwa kwenye mipango ya kudumu. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kutafuta wawekezaji. Kama serikali inakuwa wakati mwingine ina nafasi pia ya kuzungumza na wawekezaji, bidhaa hii itanunulika na inaweza ikawasaidia wengi. Mimi nakuhakikishia kiwanda cha kutengeneza haya kwa Afrika Mashariki, nimekwenda Uganda hakuna, Kenya hakuna, Mimi naamini kitengenezwa, nimekwenda Ethiopia hakuna, nimekwenda hizi nchi za Afrika hizi bado ni changamoto kubwa, na tuna mikutano ya kimataifa tunakutana na sisi watu wenye ualbino.
Hakuna.
Japo wenzetu wengine wanaonekana kama watu wenye ualbino kule sio wengi, lakini wapo. Sema kule nchi za wenzetu wengine hawana taasisi iliyo imara kama sisi Chama cha Watu wenye Albino Tanzania. Sisi tuna umoja ulio imara sana, lakini chama chetu sisi kimekuwa na utu uzima kwa kweli. Sasa hivi kina zaidi ya miaka 35, sio kitu kidogo.
Hicho.
Kwa hiyo kimetusaidia sana.
Sawa sawa. Kwa hatua hizo uliosema nafikiri tumeweza kufahamu vema kwamba pawepo na mpango madhubuti. Mama Sofia, ulikuwa unasema?
Hapana.
Ulikuwa naona ulikuwa unataka cha kujazishia kuhusiana na haya matembezi.
Ni kuwaomba tu wananchi wa Tanzania kwa kama alivyoongea kaka Kabimba hapa, hawa ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, basi wajumuike nasi hiyo tarehe 7 pale St.
Hiyo tarehe 7.
Peters asubuhi na mapema. Kama ulivyomwona anavyosisitiza kwamba hawawezi kuwa kwenye jua kali, basi tuweze kuwahi zaidi mapema, imalizike mapema.
Mapema. Shughuli imalizike mapema ili tuweze kushiriki pamoja.
Basi hiyo mionzi tushiriki pamoja na hiyo mionzi ya jua isiwaguse.
Basi bwana, nashukuru hakika, ujumbe umefika, tutajitokeza kwa wingi.
Karibuni sana.
Mgeni rasmi ni nani?
Bado tunaendelea na mazungumzo na viongozi, na pale ambapo tutakuwa tumekubaliana tutawajulisha, lakini suni tutawafahamisha wananchi kwa kweli kuhusu mgeni rasmi, na wala hakuna tatizo.
Hivi kuna mashirika kama haya Under the Same Sun na mashirika kama yanajihusisha na masuala ya albinism hawajajitoa katika kuhakikisha basi haya mafuta na yenyewe au
Yako mashirika mengi yako mashirika mengi yanayoshughulika na watu wenye albino hapa nchini, na nafikiri ni mengi, hata yanaweza kafika zaidi ya 10 hapa mimi nayajua.
mchango wao uko wapi? Lakini
Na kila mmoja lina mpango wake. Kwa mfano Under the Same Sun wanafanya kwa hatua yao, na hasa wanasaidia sana kwenye eneo la elimu. Wanajitahidi kuwasaidia wenzetu wenye ualbino kupata scholarship na kuwaendeleza kielimu. Lakini wako wa Standing Voice, wale wenzetu wako kule Mwanza kule Ukerewe. Lakini shirika lile linatoka Uingereza, na wao wanajitahidi kwenye maeneo ya matibabu ya ngozi kwa watu wenye albino, lakini kwa sasa wanashughulika na mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo na wenyewe wanafanya, wako KIDC, wako Korea, wako ndugu zetu wa Korea, wako Times to Help, wako watoka Uturuki, alafu wako World Share wanatoka Uturuki. Kwa hiyo wako mashirika ni mengi, ni mengi sana ambayo yanajaribu. Hata wengine mnawasikia, walikuwepo wengine wanaibuka wanasema mimi kesho naanzisha, nafikiri vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaendelea kuwa na mkakati kama chama, tunataka tujaribu kufanya uchambuzi yakinifu. Haya mashirika kuwepo wake, tujitahidi pia kuangalia kila mmoja akiwa na lengo moja anashughulikia kwa ajili ya watu wenye albino, tunaweza tukawa na majawabu mazuri zaidi, na pengine tukajua kwenye afya nani anashughulikia na akawekeza nguvu zaidi kwenye eneo hilo, mwingine akawekeza kwenye elimu na mengine mengi, na hata kwenye masuala ya ushiriki na mengine.
Sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, lakini kwa kweli tunawahimiza wadau wengi kujitokeza kwenye eneo hili, manake watu wenye albino tuna changamoto nyingi sana sana. Leo tumezungumzia tu changamoto ya afya, lakini ipo siku nyingine tutakuja kujadili mengi yanahusiana na jamii ya watu wenye albino.
Najua unataka uende kwenye changamoto ya masuala labda ya ajira. Tutazungumza wakati mwingine tukipata wasaa.
Sawa.
Mimi niwashukuru sana hakika, Dorel.
Sawa.
Nashukuru sana. Naamini mtajitokeza kwa wingi siku ya nani? Asante. Mama Sofia nakushukuru sana.
Na nyinyi pia Azam, karibuni jamani, msituache tafadhali.
Shukrani.
Si tumewalika bwana, tumewaacha.
Hebu karibuni sana. Ya, karibuni, karibuni sana.
Si Watanzania wamekusikia. Hatuachi bwana.
Asante.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Hakika umekuwa wasaa mzuri kuzungumza na Bwana Musa Kabimba hapa kuhusiana na siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 3, matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia vifaa tiba ili kuhakikisha basi na wao wanaweza kupata hivyo vifaa tiba kwa uhakika zaidi. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.